Kwenda
akiongozwa na Roho. Ndipo Yesu alikwenda nyikani, Shetani alimjaribu kwa muda wa siku 40. Yesu alikabila chakula, Shetani akamwambia ageuze mawe yawe mikate. Toka Jordani Yesu alikwenda akiongozwa na Roho. Ndipo Yesu alikwenda nyikani, Shetani alimjaribu kwa muda wa siku 40. Yesu alikabila chakula, Shetani akamwambia ageuze mawe yawe mikate. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, hatukai kwa mkate pekee, bali kwa neno la Mungu. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, hatukai kwa mkate pekee, bali kwa neno la Mungu. Mara ya pili Shetani akamjaribu, akamuinua angani, na kwa makini akamuonyesha mambo yote ya dunia, akamwambia yote amepewa na anaweza kumupa yeyote, na anaweza kumupatia Yesu akiweza kumuabudu. Mara ya pili Shetani akamjaribu, akamuinua angani, na kwa makini akamuonyesha mambo yote ya dunia, akamwambia yote amepewa na anaweza kumupa yeyote, na anaweza kumupatia Yesu akiweza kumuabudu. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako, kamtumikie pekee. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako, kamtumikie pekee. Mara ya tatu Shetani hakutosheka, akamupeleka Yerusalemu, juu kwenye munara wa hekalu, akaanza kumudhihaki. Ndipo akamwambia, imeandikwa, Mungu atawatuma malaika, watakushika na utaumiwa, hivyo basi jitupe chini. Mara ya tatu Shetani hakutosheka, akamupeleka Yerusalemu, juu kwenye munara wa hekalu, akaanza kumudhihaki. Ndipo akamwambia, imeandikwa, Mungu atawatuma malaika, watakushika na utaumia, hivyo basi jitupe chini. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, mwabudu Bwana Mungu wako, kamtumikie pekee. Yesu akamwambia Shetani, imeandikwa, usimujaribu Mungu wako. Shetani akatoroka.